Sio kweli, la hasha. Hayo ni balagha au maneno ya mtaani, na ndio moja ya uhuru ambao Tanzania upo. Tanzania mtu ana uhuru hata wa kusema hayo, sio kweli hata kidogo. Miongoni mwa nchi, sio bara la Afrika, duniani, ambazo uhuru wa vyombo vya habari uko juu, unaheshimiwa na unalindwa, na kuhakikishie ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukizungumzia swala la Tanzania, inaonekana kuna hofu kubwa sana miongoni mwa waandishi wa habari, hasa wanapoikosoa serikali.
Si kweli, wenye hofu wana hofu zao, lakini nikwambie, soma magazeti ya leo yote, kwa sababu Tanzania mpaka sasa tuna magazeti yanayotolewa kila siku 226, na ukiangalia wingi wa vyombo vya habari, aina ya vyombo vya habari Tanzania, vyote vina uhuru. Yako magazeti ya sitaki kutumia lugha ya mtaani, magazeti ya burudani, ya starehe, ya uwazi, ya Ijumaa, yako magazeti ya kidini, Alhuda, Imani, Alnur, Upendo, Kiongozi, Msema Kweli. Yako magazeti ambayo kila mtu anafahamu Tanzania.
Profesa, lakini ukisema kwamba viko
Tanzania Daima ni la Chadema, Uhuru ni la CCM, na yote kila siku yanaandika na yanatoa habari. Iko Mwananchi ambao mimi nilipata heshima ya kuwa katika bodi ya uhariri ya Mwananchi, ambao linachukuliwa kuwa ni gazeti ambalo liko objective, lakini ni gazeti ambalo linaikosoa serikali mara nyingi na bado linachapishwa.
lakini ukiangalia kwa awamu nyingine zilizopita na sasa, hata jinsi taarifa yenyewe inavyoandikwa haina.
Kwanza ni kusahihishe, mimi nimefanya kazi ya awamu ya kwanza, magazeti yalikuwa mawili tu, ilikuwa Daily News na Uhuru. Sasa unaposema awamu nyingine ni
Profesa, swala sio idadi, swala ni taarifa yenyewe inayoandikwa, taarifa inayoandikwa sio idadi, Profesa.
hata taarifa magazeti kwa mfano ya leo, soma gazeti la ukiondoa habari kubwa za leo katika magazeti yote, ni msiba mkubwa uliopata Azam ya kufiwa na waandishi wao wa habari watano.
Hiyo haikosoi serikali, kwa hiyo haina matatizo, sio?
Jambo la lakini soma gazeti hilo hilo la leo la Tanzania Daima linalochapishwa na Chadema kuhusu uchaguzi unaokuja mdogo wa Singida, limeandika maoni yake ambayo ni makali kabisa. Lakini soma wakati huo huo gazeti la Uhuru ambalo ni la CCM, soma wakati huo huo gazeti la Mwananchi ambalo linasimamiwa na vyombo vya Nation Media Group. Vyote vina uhuru wa kuandika. Maneno yatasemwa sana, lakini hali halisi ukiangalia na laiti ningalijua leo tunakutana, basi ningekuchapia magazeti yote moja baada ya moja nikusomee. Soma Mwananchi, soma Mtanzania, soma Majira. Tanzania, Majira na Mwananchi ni magazeti yanayojitegemea, lakini ningekwambia soma Tanzania Daima uone maoni yanayotolewa kwa mrengo wa chama cha Chadema, soma Uhuru mrengo wa chama cha CCM, na yote hayo yapo. Na niambie ni wapi magazeti ya namna hiyo yapo?
Sawa Profesa. Katika hapo hapo, katika awamu hii inaonekana kwamba vyombo vingi vya habari vimejikuta aidha vinasitishwa kwa muda, vinafungwa au vinatozwa sana faini.
Tunafanana na Uingereza. Hakuna chombo cha habari kilichofungwa. Yako magazeti yaliyofungiwa, na hayo yote yaliyofungiwa, hakuna yaliyofungiwa moja kwa moja, yako yaliyofungiwa kwa siku 7.
Magazeti ambayo yamefungwa.
Lakini hao waliofungiwa chini ya sheria ya Media Services Act wana haki ya kukata rufaa kwa waziri, na wasiporidhika na maamuzi ya waziri wana haki ya kukata rufaa mahakamani. Kwa nini hawakukata rufaa? Ni kwa sababu waliandikiwa barua kwanza kabla ya gazeti kuchukuliwa hatua hiyo, linaonywa. Hilo moja ya gazeti ambayo sitaki kulitaja lilionywa mara 6 na hata sasa limeonywa, na halikuzuiwa kuchapa habari kwa sababu imekosoa serikali, lakini ilikosa weledi na balancing, kuweka mapana. Lakini lipo gazeti sasa nikwambie ambalo limefungiwa, linaitwa Tunatekeleza, ambalo lilikuwa linaunga mkono kabisa serikali, limefungiwa na kufutwa kabisa kwa sababu lilijihusisha na vitendo vya rushwa. Sasa ingekuwa serikali hii inaminya uhuru wa habari, basi isingelifungia gazeti la Tunatekeleza ambalo lilikuwa linaunga mkono serikali, lakini kwa sababu lilikiuka maadili na lilijihusisha na vitendo vya rushwa limefungiwa. Lakini gazeti la Citizen lilifungiwa siku 7, baada ya hapo limeruhusiwa. Walikuwa na haki ya kukata rufaa kwa waziri, hawakukata rufaa. Walikuwa na haki ya kukata rufaa mahakamani, hawakukata rufaa.
Kwa nini unahisi hawajakata hiyo basi? Ajabu ndio huo uoga ambao wameingia, Kwa hiyo unaona ngoja tu nijiachie hapo.
Ni kwa sababu walijua, ni kwa sababu sio uoga, walijua. Hapana, waliambiwa kinaga ubaga makosa walioyafanya ya kukosa weledi, na najua kwa sababu wao ni watu, na nimewahi kuwa kwenye bodi yao, walijua kabisa kwamba unapofanya kosa kama hilo subiri siku 7 ziishe, na mara baada ya siku 7 kuisha waliingia kwa kishindo. Na moja ya habari kubwa ya ukurasa wa kwanza ilihusu uteuzi wangu kama waziri wa mambo ya nje na kuniita Mr. Fix.
Profesa, tumeshuhudia yapo baadhi ya magazeti au vyombo vya habari vingine vinawasema hata viongozi wa zamani wa serikali nyingine, lakini hamjawafungia.
Sasa sijui huwa mnaangalia nini mnapoamua kwamba hili lifungiwe, hili lisifungiwe. Na tumeshuhudia viongozi wa zamani wa serikali zilizopita wanasemwa na hivyo vyombo vya habari.
Kwanza nikwambie hivi, uhuru kwanza miongoni mwa hakuna chombo cha habari ambacho kimelalamikiwa kikaachiwa.
Kwa hiyo hivyo mbona vinaachiwa mpaka leo?
Nimekwambia hivi, kabla ya gazeti lolote kufungiwa huwa linapewa maonyo. Na magazeti yote, hakuna gazeti, hata Citizen ilipewa maonyo mara 6.
Kwa hiyo hayo nayozungumzia yamepewa onyo. Hayo nayoyazungumzia yamepewa onyo,
Na hata hayo na hakika mkurugenzi wa habari amewapa maonyo.
lakini bado yapo na yanazidi kusema viongozi wa zamani wa serikali zilizopita. Je, yamepewa onyo, Profesa?
Na yataendelea kupewa onyo. Nakwambia hivi, yataendelea tena.
Kwa hiyo wao wanapewa onyo mara ngapi na hao wengine mbona wanafungiwa ghafla?
Umesema vizuri, watu wa viongozi wa serikali ya zamani ni viongozi wa serikali ya chama gani? Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo.
Na sisi ni watu wa mwisho kuona viongozi wetu wanadhalilishwa, lakini kwa kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari bado vyombo hivi vya habari vinaonywa.
Kwa hiyo vingine vinaonywa wakati baadhi nyingine vinasitishwa.
Na navionya vyombo.
Linganisha wanavyofanya vyombo hivi vya habari na wanavyofanya hao wengine.
Na hivyo vyombo vya habari, sio vya serikali, ni vyombo vya habari binafsi kama ambavyo hivi vimeonywa.
Kwa hiyo yale ni makubwa zaidi kuliko haya.
Na hivyo vyombo vingine ambavyo vimeonywa na vinaandika vibaya zaidi. Kwa hiyo sio tu magazeti fulani, magazeti mengi yamekuwa yanafanya makosa ya kuwaandika viongozi wetu walioongoza nchi yetu vibaya, na hatua tunachukua.
Profesa, tukiangalia uzito ambao unafanywa na haya magazeti mengine, yapo mengi tu, yapo ambayo tumeshuhudia Rais Kikwete akisemwe, Waziri Membe ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani akisemwa, yote
Niambie gazeti gani? Nipe ushahidi, gazeti gani? Lipi? Mengi ni maneno. Nipe ushahidi, niambie gazeti hili. Lipi? Lipi? Lipi lilimsema Kikwete? Gazeti gani? Gazeti gani? Gazeti gani? Nipe habari, nipe ushahidi.
ina maana huyajui hayo magazeti hayo.
Nipe ushahidi.
Ndo nauliza, hamjayaona?
Ni maneno ya kusikia. Nipe ushahidi, gazeti gani?
Kwa hiyo Profesa,
Halafu nikwambie hatua. Mimi sijaona, nipe ushahidi.
hujayaona hayo, sio? Bila shaka mnajipambanua kama serikali ya watu na wanyonge vile vile, lakini ni vigumu sana kupata habari kwa sasa hivi, hasa kutoka kwa watumishi wa umma. Ndio maana nilikuuliza mwanzo, kuna hofu.
Hapana, serikali imetunga sheria inaitwa Access to Information, sheria ambayo inawapa wananchi haki ya kudai habari. Na mimi mara tu baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria, nafasi ambayo nimehudumu kwa mwaka mmoja na miezi 11, moja ya mambo niliyoyafanya ni kuhakikisha tunatunga kanuni. Unajua sheria ya bunge inapotungwa haitekelezwi mpaka itungiwe kanuni. Tumekwisha tunga kanuni, tumekwisha weka fomu Mtanzania yote, na ili kuhakikisha jambo hilo linatekelezwa, sheria hiyo haisimamiwi na Wizara ya Habari na Utangazaji, inasimamiwa na Wizara ya Katiba na Sheria, kwa sababu ni swala la haki. Kwa mimi ni wahamasishi wa Tanzania ambao wanahitaji kupata taarifa yoyote kwa mujibu wa sheria ya Access to Information, upatikanaji wa habari, wana uhuru wa kufanya hivyo.
Nazungumzia watumishi wa serikali, viongozi. Hata sisi BBC huwa tunapata tabu sasa hivi kuzungumza, kuwapata watu kama nyie kuzungumza na sisi, na haikuwa hivyo.
Watumishi wa serikali wanazungumza sana na vyombo vya habari, na kama hawapatikani na wahimiza wafanye hivyo.
Inakuwa ngumu sana kuwapata.
Mimi nazungumza vyombo vya habari, mawaziri wanazungumza na vyombo vya habari, rais anazungumza na vyombo vya habari, na kila mtu anazungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo waandishi wa habari wana njia nyingi za kupata habari, na hakuna mtumishi yote wa serikali kwa mujibu wa kanuni za serikali ambaye amezuiwa kutoa habari. Lakini ifahamike, ndani ya mfumo wa serikali sio kila mtu ni msemaji wa serikali. Wako wasemaji wa serikali. Yuko msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abasi, lakini kila wizara ina msemaji wa serikali. Na ukihitaji orodha hiyo, tuko tayari kukupa orodha ya wasemaji wote wa kila wizara. Hata wizara ya mambo ya nje ina msemaji wa serikali.
Ndio hicho ninachosema, hata sisi binafsi kama BBC tumejaribu sana kuzungumza na watumishi wa serikali au wasemaji wa serikali na hawazungumzi.
Wasemaji wa serikali, basi nakuhimiza wapigie tena, na wakishindwa kuzungumza nipigie simu na mimi nitakwambia mwingine, au mpigie simu waziri wa Katiba na Sheria, kwa sababu ni haki yako kupata habari chini ya sheria ya Access to Information, sheria namba 7 ya mwaka 2016.
Naam.
Una haki ya kupata hizo habari chini ya kanuni, ingawa kuna mipaka. Kuna habari ambazo huwezi kupewa, zile zinazohatarisha usalama wa taifa, zile zinazohusu ulinzi, ambao pia hapa katika mataifa makubwa huruhusi kuzipata, lakini habari nyingine zozote zile zinapatikana.
Katika sheria ambazo mmebadilisha, kuna hii sheria lazima chombo cha habari kila mwaka kiombe upya kibali. Kwa nini?
Kwanza, vyombo vya habari vina sura zifuatazo. Moja ni biashara, kwa sababu kama ni biashara lazima kila mara huyo mtu aombe leseni ya kuendesha biashara yake. Pili, vyombo hivi vya habari ni vyombo muhimu sana, kwa sababu ndivyo vinavyoweza kushape, vinavyoweza kuwafanya watu waelewe mambo, wafanye hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba kila mwaka vinaomba leseni. Lakini la tatu, vyombo vya habari ni swala la taaluma. Ni lazima anayetoa leseni ajihakikishe kwamba chombo hicho cha habari kweli kina watu wenye taaluma wanaostahili Kuongoza vyombo vya habari. Kwa hiyo swala
Kuna nchi yoyote ambayo wana sheria kama hiyo kwamba kila mwaka unaomba kibali?
mimi sijui, lakini kwa Tanzania hilo limeonekana kuwa ni mwafaka na ni busara zaidi.
Tukizungumzia usalama wa waandishi wa habari, kuna mambo mengi ambayo yametokea waandishi wa habari, na moja ni la kupotea kwa Azory Gwanda ambaye alikuwa yupo kazini akiripoti masuala ya mauaji Kibiti. Imefikia wapi?
Niseme kwamba hali ya Kibiti ilikuwa tete, na ni jambo ambalo katika maisha yetu yote toka tupate uhuru hatujawahi kupita katika kipindi kigumu kama kile. Na sio Kibiti tu, Mkuranga na Kibiti, watu wengi wameuawa. Tena waliouawa wengi ni polisi wameuawa, viongozi wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi wameuawa, na Azory Rwanda, Azory amepotea. Lilikuwa ni hali ambayo hatukuizoea, hali ambayo hatukuitarajia. Lakini serikali imechukua hatua ya kuhakikisha kwamba usalama unarudi katika maeneo yale, na sasa Rufiji kunaendeka, kunafikika, watu wanaishi, sababu ikifika mahali watu walikuwa hata hawathubutu kwenda Rufiji, au kama wanakwenda Rufiji wanatamani wawe na baadhi ya watu hao si watu wazuri kabisa. Na sasa tumeona matukio hayo yanatokea sana kaskazini mwa